Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. Today I have a case of Salome Umanzi Munga. Salome Umanzi Munga alienda Saudi Arabia na agency ya Kerry Gold Agency ya Madam Mary. Mary ndio director wa hiyo ofisi. Na kuna madam alimpokea huko Saudi Arabia, director wa ofisi ya Saudi Arabia anaitwa Mariam. Ofisi ya Saudi inaitwa Delta. Ukiona huyu msichana ako hapa juu, hajui Kizungu, anajua tu kinyumbani, hajui Kiarabu, na amekuwa akipigwa sana na bosi wake. Hapa ni miti yenye amekuwa akipigwa nayo. Ukiona hapa ni part of the body, mwili yake imepigwa mpaka imeoza. Unaona hii ni damu imekufia ndani. Nimetoa kidogo hivi mahali, maana alikuwa hana nguo hapa vile alipigwa, lakini nimechukua zile pati zenye ameumizwa. So nilijaribu kuongea na Mary wa Kerry Gold Agency, karibu mwezi sasa umeisha, tunaendelea kung'ang'ana na yeye lakini hatujafaulu. Sasa huu Mary ilifika sasa hawezi kuchukua simu zangu tena, hawezi kupokea messages. Na hiyo ofisi ya Saudi Arabia tuliongea na wao, lakini walikataa kujibu kabisa. Salome sasa alipigwa kwanza, jana ndiye amepigwa zaidi, na Mungu ndiye alimuokoa tu. Hajai kulipwa miezi 4, na yeye hakuwa anafanya kazi kwa hiyo nyumba, alikuwa anatumwa nje. Kuna mabosi wenye wanatumanga watu kazi nje. Yeye alikuwa anatumwa nje, akirudi bosi anachukua hiyo pesa yote, na hajawahi mlipa pesa yake miezi 4. Sasa alipigwa sana jana asubuhi, Mungu ndiye alimsaidia akatorokea polisi. Bila alifika polisi, bosi wake walimwandama mpaka huko polisi. Kitu walifanya, walichukua tu simu yao wakamwachanisha hapo. So kutoka hapa tujui kama walienda wakamchukua, hakuna communication sahi yenye imefanyika. Lakini nataka kuomba Mary wa Kerry Gold Agency, now that ulikuwa unasema bosi wake ndiye anakataa kumrudisha ofisi na umesikia ako polisi, wewe na Madam Mariam huyo wa Delta muende mkamchukue kutoka kwa ofisi mumrudishe nyumbani, maana huyo mama ameteseka sana. Na huyu mama siku zote ametumia Mary audio nyingi, amsikizangi. Na huyu Mary sijui ako na shida gani, akiona nikimuuliza ananiambia mbona huyo msichana asimwambia, ananiambia. Na huyo msichana siku zote anamtumia audio juu yeye hajui kuandika, anamtumia audio na Mary hajawahi kusoma hata moja. So nikijaribu kumuuliza anakaa ni kama na ujeuri fulani. Anaanza kuniambia, oh we Madam Boss fanya kazi. Na yeye ndiye aliuza huyo msichana, yeye ndiye alipokea pesa. Mimi sikukula na wewe pesa Mary. Wewe unafaa kushughulikia msichana wako. Nataka kupeana namba ya Mary pale kwa Facebook page yangu, Kerry Gold Agency. By the way, ukiona Kerry Gold Agency, Mary ni mtu wa kujipiga kifua sana, ati yeye ameshauza wasichana wengi. Kwa hivyo ukipatwa na shida hana haja na wewe, maana ako na wateja wengi. Kerry Gold Agency, Madam Mary, utashughulikia huyu msichana arudi nyumbani. Mwende mkamuone huko polisi ama mfuatilie huyo bosi awaonyeshe pale yako juu. Watu wengi wakifika polisi wanaregeshwa kwa hizo nyumba hizo hizo bado. So kwa hivyo Madam Mary na Madam Mariam mtaenda pale. Naenda kushare namba ya bosi wake pale kwa mtandao kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka, na namba ya huyu Mariam wa Delta. Tujaribu penye tutaweza, tuwasukume, tuokoe maisha ya huyu msichana. Sasa tujui ni nini itaendelea kutoka hapo. Kutoka tangu huyo bosi aenda akachukua hiyo simu kutoka huko polisi. Hiyo ni last message alituma audio akasema bosi ndio huyo amechukua simu na mtanipata tena, lakini niko polisi. So kutoka hapo hatujaongea tena. Naomba ukiona hii video ifanye ikuwe viral. Tunataka Mary wa Kerry Gold Agency ashughulikie wasichana wake. Ni yeye anachukuanga pesa. Hao sana anawauza pesa mingi sana, lakini wakipatwa na matatizo hata hataki kujua.